Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Aliyekuwa densa mkubwa na mzuri zaidi kutoka katika kundi la Alikiba afariki dunia. Moja kati ya habari mbaya ambazo Bill Has Been of course nimeweza kuzipata siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 5 2018, bwana ni kuhusiana na kifo cha densa mkubwa wa Alikiba. Cha kufanya kama ni kwa mara yako kwanza kututembelea, hii ni Mwendokasi Online TV. Subscribe kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja, utakuwa umeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Moja kati ya madensa wazuri kutoka katika kundi la Alikiba ambaye alishawahi kucheza katika nyimbo nyingi tu za Alikiba, kwa sasa hivi amefikwa na umauti kutokana na tatizo ambalo alikuwa linamsumbua kwa muda mrefu. Kati ya watu ambao alishawahi kufanya nao kazi na kuwa moja kati ya densa ambao walishawahi kufanya video zao, alikuwemo pia Timbulo ambaye amekuwa kitamba na nyimbo nyingi sana ambazo huenda hata wewe unazifahamu pia. Matonya naye ni moja kati ya watu ambao pia alishawahi kufanya nao kazi katika baadhi ya nyimbo alishawahi kuzifanya. Lakini wapo wasanii wengi pia ambao alishawahi kufanya nao kazi kutokana na kile alichokuwa amekiamua kukifanya kuwa sehemu ya maisha yake. Na kijana huyo alikuwa tayari ana mke na ambaye alikuwa anaishi naye kwa kipindi ambacho mpaka umauti unaweza kumpata. Alikiba alikuwa ni moja kati ya watu ambao tayari walikuwa wamemsupport kwa kiasi kikubwa zaidi, na kwa zaidi ya mara mbili alikuwa ameshawahi kutoa kiasi cha shilingi 200,000, swala ambalo liliweza kumsaidia sana kutokana na kile ambacho alikuwa anaendelea nacho katika suala la matibabu ya kwake. Moja kati ya vitu ambavyo Bill Has Billion nimejaribu kufuatilia ni kuhusiana na swala ambalo limeweza kupelekea kifo chake, na kati ya watu ambao wameweza kunipa hii taarifa ikawa kidogo na iamini kiasi chake ni kuwa alikuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu kutokana na tatizo la ugonjwa wa TB, na aliweza kutembea pia katika hospitali tofauti tofauti kwa ajili ya matibabu, japo hakuweza kufanikiwa kulimaliza mpaka umauti unamfika. Kwa mujibu wa taarifa ambazo HB Has Billion imeweza kuzipata ni kuwa kijana huyu pia aliweza kupigia watu wengi sana ambao walikuwa wamekuwa ni marafiki zake kwa ajili ya kuwa inform kuhusiana na tatizo ambalo lilikuwa linamkabili, na kwa msaada of course ambao walikuwa wanautoa haukuweza kukidhi kufikia hatua ya kumaliza tatizo ambalo lilikuwa likimkabili kwa kipindi kirefu. Bill Has Billion nikaona hii ndio time pekee ambayo naweza kusema pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki wa kijana huyo ambaye mpaka sasa hivi sijapata jina lake kamili, na natumai ya kuwa taratibu za kuaga mwili na za mazishi zitaendelea, na kadri nitakavyokuwa hapa online nikizipata nitakuja kuinform kuhusiana na nini ambacho kinaendelea. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea, hii ni Mwendokasi TV. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja, utakuwa umeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.